Waheshimiwa ambao nimewataja hapa ndipo ambapo walianza kupatikana au kuonekana kupitia DSTV. Tukisogea mbele, safari ikaenda, wakafanya mambo mengi mno, wakaonyesha vitu vingi mno. Lakini kwenye maisha ya kawaida huwa kuna muda lazima mtu upumzike, ujipange vizuri kwamba nimeshafanya kazi kwa miezi 6, nimefanya kazi kwa mwaka mzima, hebu niangalie wateja wangu, wapenzi wangu wamekuwa wakisema nini na mimi kuhusiana na kazi zangu. Hapo ndipo ndugu zetu na maproducers wao na directors wao wakarudi chimboni, wakajipanga upya, wakaangalia ni vitu gani wateja wamezungumza na sisi, na wakaifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanaporudi hewani wanakuja na kitu ambacho ni kizuri au vitu ambavyo ni vizuri, vinagusa matakwa na mahitaji ya wateja, maoni ambayo wamekuwa wakiyapatia, lakini pia inaleta chachu zaidi kwa yule ambaye anatazama, basi aone kwamba ewa, ninachokiangalia kweli ni Return of Original Comedy, kweli hii ni Watu Baki, na kweli haya ni mambo ya walimwengu. Kazi yangu leo ni ndogo sana. Naomba niwaambie tu kwamba kuhakikisha kwamba burudani ndani ya DSTV zinakuwa zinakidhi mahitaji ya wateja, tumekuja na msimu mpya wa tamthilia, vichekesho na vipindi mbalimbali vinavyopatikana ndani ya Maisha Magic Poa. Nilipoanza nilimtambulisha meneja masoko ambaye anasimamia masuala ya maudhui. Yeye nitamkabidhi mic atuambie sasa vipindi hivi vilipotoka vilikuwa vinazungumza nini, vilikuwa vinaongea nini, vilikuwa vinafanya nini na kitu gani tutegemee msimu huu. Baada ya hapo tutawasikia wahusika wakuu wakizungumzia kwao. Karibu nawe. Njoo kae hapa.
Uwepo wa wadau wa habari ambao wamefika hapa, kuna online channels lakini na TV, lakini kikubwa ni wasanii wetu katika kifurushi cha DStv Poa ndani ya Maisha Magic Poa. Naona kwamba mmependeza, kwamba hamnaga shughuli ndogo.
Hakuna shughuli ndogo kweli.
Kabisa kabisa. Na pia kama tulivyosema, na leo tupo hapa kuzindua misimu mipya ya Walimwengu ambao huwa inaruka kila Jumatano saa 3:30 usiku. Lakini pia tuna Watu Baki ambayo inaruka Jumamosi saa 3:30 usiku. Lakini pia tuna Return of Original Comedy ambayo inaruka Jumapili kila saa 3 kamili usiku. Na kwamba mambo ni mazuri. Nilivyosema hapo ni kwamba ya Walimwengu itaanza tarehe 14 ambao ni Jumatano hii, ambao msimu mpya utaanza. Lakini pia Watu Baki wao wataanza tarehe 17 msimu mpya, na Return of Original Comedy wanarudi na nguvu mpya tarehe 18 ambao ni Jumapili mwezi huu. Sawa kabisa. Nashukuru. Ya Walimwengu tunajua story yake. Dada Geah Habib anajua kwamba Watanzania mambo kuna namna nyingi watu wanapata habari, lakini watu wanachagua zile habari labda wanazozitaka, lakini kuna zile habari za ndani ndani kabisa, yaani kwamba ambao ya Walimwengu wenyewe anawakuta watu hawajui, lakini yeye akaona basi aingie chimboni, hakikishe kwamba anakuja kinamna kivingine kabisa sasa hivi. Kwa hiyo unaona mpaka kuna watu huwa unakuta hadi mapolisi wapo ndani mule katika zile shughuli. Lakini mimi sitaki kusema mengi sana. Tunaye dada Geah Habibu hapa ambaye atakuja kutuelezea zaidi, kutupa ile habari ambayo kwamba jinsi gani amejipanga na kuhakikisha kwamba Watanzania wataweza kuyajua zaidi ya ndani kabisa ya Walimwengu. Karibu dada.
Sawa, asante. Natumia hii. Aha, jamani, habari za asubuhi. Nikae katikati ili nionekane kwenye video. Mambo yenyewe kuonekana. Haya, wanahabari wenzangu, kumekucha. Sasa jamani, mimi ninachotaka tu kuambia kwenye Walimwengu safari hii Jumatano, yani sio ya kukosa, kwa sababu naweza nikasema vipindi vyote vya msimu huu ni moto wa kuotea mbali.
Kuna mambo mengi sana ya kujifunza, ya kushangaza, ya kuhuzunisha, ya kufurahisha, yote utayapata katika Ya Walimwengu katika msimu huu. Kama unavyosikia kipindi chenyewe kinaitwa Ya Walimwengu, yani mambo yetu sisi walimwengu. Kwa sababu kama unavyojua hii ni wanahitaji kwa kizungu real, yani maisha yani halisi, wanahitaji kwa Kiingereza Reality.
Maisha. Reality. Reality.
Hivyo hivyo reality, yani ni maisha yetu ambayo tunaishi kila siku, ambayo yanatokea huko katika mitaa yetu, ndio ambao unakuwa unapata, sio kitu cha kuigiza cha kufikirika, hapana. Yani ni vitu ambavyo maisha watu wanaishi. Kwa hiyo katika Walimwengu na msimu huu kama nilivyowaambia ni moto wa kuotea mbali. Kuna vitu vingi sana vya ajabu ambavyo mtaviona, utashangaa hivi kweli binadamu sisi tunaweza tukawa tunafanya vitu kama hivi, lakini kwenye Ya Walimwengu utaviona, utaweza kujifunza, utaweza kufurahi, vingine vinahuzunisha, lakini ndio hivyo. Jumatano hii.
Gea, naomba tusaidie kitu. Waandishi wa habari pamoja na baadhi ya wasanii pamoja na mimi mwenyewe. Ya Walimwengu imekuwa na matukio mengi, na kwa wale ambao wamefanikiwa kuona wanajua yaliyotokea.
Ndio.
Msimu huu tunaoenda, unaweza ukatupa kidogo tu kwamba tukio gani labda tulitegemee au labda ustaajabu gani unaweza ukatokea humo ndani kwa ajili ya kutuonjesha tujue kweli Ya Walimwengu new season imewadia.
Sawa, mfano tukio la Jumatano hii, yani kipindi cha kwanza ambacho kinaanza Jumatano hii ni tukio fulani hivi naweza nikasema sio la kufikirika sana, yani sio nisemeje, lakini ni kuna mama, huyo mama yeye amefiwa na mumewe, ni mjane, lakini mume wake alikuwa ni mtu tajiri sana, na huyo mama bado ni tajiri sana, lakini huyo mama amepata rafiki ambaye huyo rafiki akawa anamwambia huyo mama kwamba yani kwamba yeye ana maono, yani huyo rafiki yeye ana maono, yeye ni mganga. Kwa hiyo huyo rafiki wa huyo mama akaanza kumwambia kwamba mtoto wako mchawi. Huyo mama ana watoto wanne. Kwa hiyo akawa anamwambia katika watoto wako huyu binti yako mmoja huyu mchawi huyu ndo amesababisha mume wako amekufa. Huyu sijui ni hivi. Lakini wakati mazingira ya kifo cha mumewe yalivyotokea, kwa mujibu wa ndugu wenyewe wanasema wanamhisi huyo rafiki wa huyo mama, yani huyo anayejifanya yeye mganga kwamba anahusika, kwa sababu mume wake pia alifariki katika mazingira ya kutatanisha, na huyo mume wake walikuwa Dodoma, alimbeba mume wake kwenye gari huyo mama pamoja na rafiki yake kwenye Prado, wakimkalisha, yani walimkalisha marehemu kwenye kiti, wakaja naye kutoka Dodoma mpaka hapa Dar es Salaam. Wakati ni baba ambaye ana uwezo wake, ana pesa zake, yani wangeweza kukodisha zile ambulance wakaweza kumleta na nini, lakini walimkalisha kwenye gari maiti, wakaifunga na mkanda. Wakiulizwa na traffic, vipi huyu? Amelala, mzee amelala na nini, mpaka wakafikisha ule mwili huku. Sasa wakati amemwambia kwamba mtoto wake ni mchawi ndo alomuua baba yake na nini, akamwambia huyu mtoto mimi naweza nikamtibia kumtoa uchawi. Kwa hiyo yule mtoto aliachishwa shule, yule mtoto akawa sasa yuko na huyo mama yake ndo na huyo mganga wanaishi, wamemwachisha shule, wanamfanyisha yani vitu vya ajabu ajabu kidogo. Wewe mtoto mchawi, na ni binti mzuri sana, yani mama mtoto wake ni mzuri, mpaka nikasema nikahisi huyu mama huyu anayejifanya mganga labda alikuwa tu anataka kumpotezea mwenzie mtoto wake. Yani ni binti mrembo, lakini akawa anamwambia wewe mwanga wewe, wanamchanja machale, yani mtoto mwili mzima umeharibika, umechanjwa kwa sababu ya huyo mama kumwaminisha yule mama wa mtoto kwamba mtoto wake ni mchawi, na yule mama ameamini. Yule mama anatumia pesa nyingi, mamillions na mamillions kwa ajili ya kumpa yule mama kumlipa, eti akiamini kwamba anatoa uchawi kwa mtoto wake. Kuna vitu vingi, yani vingi siwezi kuvielezea vyote, lakini ukiangalia kipindi Jumatano utaweza kuelewa vizuri ambacho ndo tunaanza nacho. Lakini tulifanikiwa kumtoa yule mtoto, bahati nzuri, kwa kushirikiana na jeshi la polisi, yule mtoto tuliweza kumtoa kule. Kwa hiyo mama akabaki yeye na mganga wake.
Okay, tunaweza tukaona promo ya Walimwengu sasa ili kuelewa zaidi hichi ambacho Gea